Anapanda kuhani peke yake, anapanda kuhani peke yake, wengine hamtakiwi. Kwa hiyo nasema ataenda na huo uvumba wenye ulio mzuri wenye vipimo viwili kwenye madhabahu, atauleta ndani ya pazia. Atukuzwe Mungu. Itika amen.
Amen.
Atauleta ndani ya pazia. Angalia mstari wa 13, asema kisha atatia ule uvumba juu ya moto mbele za Bwana. Atatia ule uvumba juu ya moto mbele za Bwana, ili moshi wa ule uvumba ukisitiri kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, asije akafa. Haleluya!
Amen.
Unaona, hiyo ni faida nyingine ya uvumba. Mauti ilikuwa inawatafuta, mauti ilikuwa inamtafuta, lakini neno la Mungu linasema atakapowasha ule uvumba, alafu ule uvumba ukawaka ukatoa ule moshi, ule moshi ukikipendeza kile kiti cha rehema, jina la Bwana libarikiwe sana, na Mungu akapendezwa nao, ule uvumba uliowaka na ule moshi unaopanda kwenda juu, mauti haitampata Haruni.
Amina.
Jina la Bwana litukuzwe sana, amen.
Amen.
Manake kama moshi hautasitiri mahali pale, mauti imempata. Na ndio maana walikuwa wakiingia wanafungwa kamba mguuni, akifa wanavuta, hapandi mtu, wanavuta kwa ile kamba wanatoa. Punga mikono yako kama umenielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hebu sema leo, mauti yoyote iliyoandaliwa kwa ajili yangu inafutwa kwa jina la Yesu.
Leo mauti yoyote iliyoandaliwa kwa ajili yangu inafutwa kwa jina la Yesu.
Mauti iliyoandaliwa kwa ajili yangu, ile dhambi iliyoandaliwa, ile dhambi niliyoshawishiwa nikaingia nayo mkataba, nikajiandikisha, imenikamata hata leo.
Mauti iliyoandaliwa kwa ajili yangu, ile dhambi iliyoandaliwa, ile dhambi niliyoshawishiwa nikaingia nayo mkataba, nikajiandikisha, imenikamata hata leo.
Leo hii naikataa kwa jina la Yesu, naikataa na hiyo mauti, naikataa kwa ibada ya uvumba na manemane kwa jina la Yesu.
Leo hii naikataa kwa jina la Yesu, naikataa na hiyo mauti, naikataa kwa ibada ya uvumba na manemane kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pepea juu, mpe Bwana makofi ya shangwe.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Tikisa tena kushoto, kulia, sema Yesu, okoa maisha yangu.
Haleluya.
Haleluya. Mungu akusaidie. Asema kisha atatia ule uvumba juu ya moto mbele za Bwana, ili moshi wa ule uvumba ukisitiri kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, juu ya ushuhuda, asije akafa, asije akafa.
Akafa.
Mwangalia mwenzako, mwambie leo hutakufa kwa uvumba huu, hautakufa kwa uvumba huu, mauti haitakupata kwa uvumba huu, hautakufa kwa jina la Yesu.
Leo huna kwa uvumba huu hautakufa. Kwa uvumba huu hautafika. Kwa uvumba huu hautakufa kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Angalia, nikupeleke kwenye kitabu kingine cha Hesabu, Hesabu sura ile ya 16, Hesabu sura ya 16 na ule mstari wake wa 47. Hesabu 16:47. Hesabu 16:47. Neno la Mungu linasema hivi, linasema hivi, 47, ngoja nianze 46. Anasema Musa akamwambia Haruni, haya, shika chetezo chako ukatie moto ndani yake, moto wa madhabahuni. Hebu sema moto wa madhabahuni.
Moto wa madhabahuni.
Na ukumbuke, sio kila moto wa kufukizia uvumba. Na nimenielewa, mafiga mengine yana najisi, na si kila moto unachoma nyama, si ni kweli? Kuna wakati unauona moto unawaka hivi, ukipeleka mkono hata uungui, unasema ni moto gani? Unasema moto wa Kichina, nani anaujua? Unakuta kamening'inia hapo pembeni, kanalipuka namna hizi, kama moto si moto, mnasema ua, kwa maana ukiingiza mkono haufanyi nini? Haufanyi nini? Haungui. Bwana Yesu atukuzwe. Asema moto wa madhabahuni.
Kisha utie na uvumba juu ya moto, ukakichukue haraka, uende nacho katika huo mkutano, ukawafanyie upatanisho, kwa kuwa ghadhabu zimetoka kwa Bwana, hiyo tauni imeanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ghadhabu imetoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Ghadhabu imetoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Kitu gani kitawafanya wapone na hiyo ghadhabu? Kitu gani kitawafanya wapone na hiyo tauni? Kitu gani kitawafanya wawe wazima? Kitu gani kitawafanya wawe na afya? Mungu anamwambia Musa, akampa maelekezo, na Musa anampa Haruni maelekezo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya.
Amen.
Anamwambia chukua chetezo, chukua na uvumba, chukua na moto wa madhabahuni. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Tauni imeshaanza, watu wanakufa, hakuna namna ya kupona. Ghadhabu hii imetoka kwa Mungu mwenyewe, hatutapona. Haruni, chukua chetezo, chukua na uvumba kwa maana ya ubani, sogea mbele ya mkutano. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Manake hakuna namna ya kumsogelea Mungu upate kibali isipokuwa ni kwa uvumba. Chukua chetezo, chukua uvumba, chukua moto wa madhabahuni. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Nani ananielewa ninachosema hiki?
Amina.
Sasa unisikilize, naposema moto wa madhabahuni simaanishi kwamba kule madhabahuni kulikuwa na tanuru kubwa. Umenielewa? Umenielewa? Musa anasema uende, maana tauni imeanza. Angalia mstari wa 47. Anasema basi Haruni akakishika chetezo kama Musa alivyonena, akapiga mbio akaenda katikati ya mkutano. Anaposema akapiga mbio, maana yake ni mtu alikuwa anakimbia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Anakimbia ameshika nini?
Tetezi.
Tusipoyahubiri haya mtatuita wewe. Tukiyahubiri haya mnasema vichaa. Nisikilize vizuri. Hii ni ibada ilikuwa inafanyika wakati tauni imeanza, watu wanakufa kama mdondo. Nani anaelewa ninachosema? Unanielewa? Hamna panado ya kutuliza. Hakuna dawa inatibu. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Watu wanakufa. Musa anamwagiza Haruni, chukua chetezo, chukua uvumba, chukua moto wa madhabahuni, kimbia haraka. Anasema mstari wa 47, basi Haruni akakishika chetezo kama Musa alivyonena, akapiga mbio akaenda katikati ya mkutano, na tazama, tauni ilikuwa imeanza kati ya watu. Tauni ilikuwa imeanza kati ya watu. Akatia uvumba juu ya moto na kufanya upatanisho kwa ajili ya hao watu. Oh, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akatia uvumba kwa ajili ya nini? Ya upatanisho kati yao na kati ya hao watu na nani? Na Mungu. Mungu awasamehe. Mungu afanye nini? Awasamehe. Iko namna na nguvu katika uvumba. Iko namna na nguvu katika uvumba. Walitia uvumba, watu wanakufa na tauni. Haruni amekimbia na chetezo mbio, ana uvumba. Alipofika kati ya watu ni kuwasha moto, chukua uvumba, tia hapo. Ibada ikafanyika ya upatanisho kati ya yeye na watu wake na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Angalia mstari wa 48. Akasimama kati ya hao waliokufa na hao waliokuwa wakali hai, yani waliokuwa hai saa hiyo na hao waliokuwa hai saa hiyo, tauni ikazuiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tauni ikafanya nini?
Ikazuia.
Alisimama kati ya waliokufa na walio hai. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wakati huo uvumba unatibuka namna hii, moshi unapanda. Haruni yuko kwenye ibada ya kuwapatanisha watu hawa na Mungu, maana walimkosea Mungu, walimkosea Mungu, walimkosea Mungu.
Na mimi nasema kila aliyekufarakanisha na watu wako wazuri leo na upatanishwe kwa harufu ya uvumba. Kila waliokutimulia watu wako bora leo Mungu na akupata leo uvumba na ukusogeze kwenye mikono ya aliye juu, upatanishwe na hao. Kuna watu wazuri leo wamekukimbia kwa harufu ya uvumba na manemane. Mungu akakukutanisha na hao watu. Nasema leo kwa hiyo harufu ya uvumba, Mungu akakusogezee tena hao watu. Wasiwe na kinyongo na wewe, wasiwe na mawazo mabaya na wewe, wasikukatae kwa jina la Yesu.
Amina. Oh yes.
Hizo harufu mbaya walizokutimulia leo naondoka na manukato ya uvumba wa Yesu. Leo naondoka na manukato ya uvumba wa Mungu mwenyewe.
Amina.
Sema Yesu nisaidie.
Oh Yesu nisaidie.
Peta mikono yako juu hivi, sema Yesu nisaidie leo. Hakuna harufu mbaya itakayoendelea kwangu, hakuna kufarakanishwa tena kwa jina la Yesu.
Hakuna harufu mbaya kwangu.
Sema fire.
Fire.
Mungu akusaidie. Na amina nzuri, na itika amina nzuri, pasuka kama radi wewe, sema amina. Haleluya. Nani angewapatanisha na wangepatana vipi na Mungu? Wameshamuuzi Mungu, ameamua kuachilia ghadhabu. Mungu akubariki mwanangu kwa sadaka yako. Umeona hii? Bwana nakupatanisha na hao kwa jina la Yesu. Itika amen. Umenielewa? Ghadhabu hii ya tauni imetoka kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Mungu amekasirika, ametuma tauni inagonga mmoja baada ya mwingine. Ni Zuena twende, ni Richard Kiwero twende, ni mama Mwanziti twende, ni mama huyo huyo, sema huyo huyo twende. Kila mmoja anakata moto sawa sawa na tauni ilivyomfikia. Lakini Haruni aliposimama na hiyo ibada ya uvumba, maandiko yanasema tauni ikazuiwa, tauni haikuendelea. Na mimi nasema leo ibada hii ya uvumba, mateso kwako yanazuiwa, laana kwako inazuiwa, mikosi kwako inazuiwa, balaa kwako inazuiwa, magonjwa kwako yanazuiwa.
Amina. Amen. Amina. Oh yes. Amina.
Nani anapunga mikono yake kidogo tumuone? Anatuongea ibada, anakuzuiwa
Nimezuia
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Na iwe kwako, nasema na iwe kwako, na iwe kwako.
Amen. Amina.
Wakati chetezo inapita mbele yako utasa kwisha. Wakati chetezo inapita mbele yako, HIV kwisha, kansa kwisha, UTI sugu kwisha, magonjwa yasiyoeleweka kwisha, uchawi kwisha.
Amina. Oh, hallelujah. Amen. Amina, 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 amina. Amina. Hallelujah.
Tikisa mtu mmoja, mwambie wewe unaelewa.
Yeah.
Mwangalie mwenzako, ukiona mtikisani mgeukie vizuri, mwambie tunajuana. Mwangalie tena, mtikise, mwambie huko ama hupo. Sani mnafahamiana. Peleka mkono kwenye bega, tikisa mwenzio, mwambie wewe upo.
Upo.
Tikisa na mwingine. Mwangalie mwenzako, mwambie kama naanza kuelewa hivi. Na mimi nasema uelewe kwa jina la Yesu. Uelewe. Uvumba ulisimama kwa ajili ya kumsogeza Mungu karibu na hiyo ibada. Yaani ametaka hataki, atasogea kwa hiyo ibada. Ndio maana wakati mwingine Mungu amekasirika akasema, na hizo sadaka mnazozitoa sizitaki. Kuna hasira Mungu akifikia wakati hata ungechoma hashuki. Halo? Halo?
Amen.
Lakini leo atakushukia mzima mzima. Kuna mtu ananiuliza, kwa hiyo nitamuona kwa macho? Kaza macho vizuri ya rohoni. Mwangalie mwenzio, mwambie unaelewa. Kaza macho vizuri ya rohoni. Ukitumbua ya mwilini hutaona.
Ya kuona visogo vya watu. Wewe tumbua ya rohoni, toa jicho kama fundi saa la rohoni, utaona tunachokisema. Wewe ngoja vumbi lianze hapa, ngoja moshi huo upande juu, utaelewa ninachokizungumza. Kuna watu umefarakanishwa na watu wa karibu kabisa. Kuna watu umeachishwa kazi kwa sababu tu za ajabu ajabu. Mungu leo atakapopita na hiyo tetezo hapo, yule aliyekusukuma kwa ubaya atakutafuta, atakutafuta. Aliyesema wa nini wewe, ataisaka namba yako. Aliyesema hauna faida atakutafuta mtaa uliokuwa unakaa, ataenda kwa miguu yake, atauliza, jamani, namuuliza Mama Jennifer, nauliza Mama Mwantumu, nauliza Mama Suzi, nauliza Mama Fatuma, watakuulizia wewe.
Yes. Yes. Yeah.
Iwe kwako na Mungu akushangaze. Waliosema hawataki kukupa hela zako, ile tetezo unapopita mifuko yao inawawasha, mioyo yao inakosa amani.
Amina.
Maana Mungu ameamua kukupatanisha.
Amina.
Mungu ameamua kukupatanisha.
Amina.
Bwana wabariki mnaoitunza madhabahu. Mungu ameamua kukupatanisha wewe. Mungu ameamua kukujaza wewe. Acha viachiliwe vikufuate kwa jina la Yesu. Itika amina, amina, amina.
Amina, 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 amina.
Sema fire.
Oh, fire.
Wamekukalia siku nyingi, si ni kweli? Wamekukalia siku nyingi mpaka umeacha kuvaa upendeze. Kwa sababu umesema kwamba nikivaa nikipendeza tu wanainuka. Leo wanyanyuke wakae, tumewafyatisha mikia. Na nakwambia ili vumbi linaanzia chumbani, likitokea sebuleni tumeshamaliza mchezo.
Amina.
Tunaanza kuchezea kwa chumba. Tikisa mtu mwambie tunaanzia chumbani, tukitoka sebuleni mpira umeisha.
Pia chumbani tukitoka pia umeisha.
Sema fire.
Oh, fire.
Mungu akushangaze.
Amen.
Mungu akushangaze.
Amina.
Mungu akushangaze.
Amen.
Akushangaze tena.
Amina.
Tena na tena.
Yeah.
Akushangaze tena.
Oh, yes.
Kwa jina la Yesu sema na mimi nimo kati ya watakaoshangazwa.
Na mimi niko.
Jina langu limo kati ya watakaoinuliwa, na mimi nimo kwa jina la Yesu.
Na mimi jina langu limo. Ay, ay, ay. Oh, yes.
Sema amina.
Amina, amina, amina.
Kuna upatanisho unafanyika leo. Mume ameondoka bila kuaga, anarudi mwenyewe na miguu yake.
Hapo sawa kabisa.
Hajaaga. Leo aliko mwenyewe anakokota miguu. Sasa nikupe tu siri moja, hata kama kafierembo kwa kosa hata 500, akirudi mpokee.
Mpokee.
Usimuulize umekuja na bajaji na bodaboda, umekuja na Uber.
Ndio.
Wewe akishafika mwambie karibu mpenzi, mume wangu mahabuba, karibu.
Pokea. Amina. Amina. Iwe hivyo.
Usimuulize uvipi ulisafiri mpaka wapi.
Iwe hivyo hivyo.
Akisharudi legeza mdomo wako.
Ndio. Baby. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Leo kuna uchumba wa mtu unarudia, na huu uchumba hautavunjwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Naona hicho kitu.
Yes.
Kuna uchumba wa mtu unarudi, na huu unaporudi hakuna atakayevuruga.
Unarudi. Amina.
Si ungeitika amen?
Amina Baba.
Itika tena amen.
Amen Baba.
Unaitwa nani wewe dada? Wewe umekaa hapo umefunga baibui yako. Hivi ni baibui ni nyeusi. Unaitwa nani? Naona jinsi ambavyo rafiki yako wa karibu alivyokuacha.
Eh, najisikia vizuri.
Naona eh? Hajaelewa bado. Asikii vizuri. Ana tatizo la kusikia. Njoo tuanze nayo masikio kwanza. Haleluya. Tuko na watu humu kumbe hawasikii. Wanatakiwa wasikie sasa. Si ndio? Haya masikio na yafunguke kwa jina la Yesu.
Masikio na yafunguke kwa damu ya mwana kondoo. Masikio funguka. Funguka. Out kwa damu ya mwana kondoo. Out kwa damu ya mwana kondoo. Funguka, funguka, funguka. Funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Ufunguke na uwe salama. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na Mungu akutendee kwa neema. Unaitwa Lucia. Michael Lucia.
Lucia
Unaishi wapi?
naishi hapo mlango mdogo.
Ampige hata makofi. Mungu wangu. Amen. Yule mkaka aliyekwambia mimi wewe nakutaka uwe wa kwangu, ukaenda ukamshirikisha dada yako, anarudi, anakuja kwako. Anakuja sasa, au amekuja pekupeku au amekuja na viatu, mpokee huyo wako. Utampokea, hautaficha tena.
Nitampokea.
Dada mtu sasa, naongea na dada mtu, umesuka Kilimanjaro, hii roho iko kwenye familia, na wewe nakufungua sasa hivi unasikia kwa jina la Yesu. Simseme amen. Simama. Amen. Punga mikono yako. Kilichosukumwa mbali na wewe, Mungu akirudishe. Kuna watu wazuri sana Mungu amekupatia, lakini watu wabaya wamewapeperusha. Na wakurudie kwa jina la Yesu. Kafanya zoezi lile lile ambalo nilifanya hapa. Punga mikono yako wakati nafanya hilo zoezi, alafu nitakusomea kitabu kinachofuata. Tumesoma Hesabu ile sura ya 16 mstari wa 47. Acha hicho mwana Mungu hai. Hayo masikio yanafunguka na unaitika, unasikia kwa jina la Yesu. Hata sasa na kufungua. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya mwana kondoo, ukafunguke na ukapata kusikia kwa jina la Yesu. Kanisa itika amen. Unaitwa mateso kuache kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kama Bwana ishivyo. Nguvu ya kusikia ikawepo kwako. Nguvu ya kusikia ikawepo kwako. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Rozi. Rozi. Rozi Mike.
Unaitwa Rose Michael.
Yes.
Unakaa wapi?
Sawa.
Kawe hapa.
Abuja.
Sasa Uganda.
Mtawe.
Mama yako yuko wapi?
Mama. Mama
Yuko nyumbani. Unamfahamu mtu anaitwa Fatuma?
Fatuma. Fatuma Makawa.
Unamfahamu? Ni nani kwako?
Mtoto wa mdogo.
Mtoto wa babako mdogo. Ibada ikiisha nione. Sawa, ikiisha ibada nione. Umeelewa? Mpeni Mungu makofi kwa ajili yake. Mpe Bwana utukufu wa makofi mengi mazuri, na mtikise mwenzako mwambie sawa sawa. Haleluya. Zaburi 141 mstari wa pili. So, Zaburi 141 mstari wake wa pili
Neno la Mungu linasema, sala yangu ipae mbele zako,
inasema hivi: sala zangu zifanye nini?
ipae mbele zako
Sala zangu na zipae mbele zako kama uvumba,
kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu
huinuliwa Sema, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Dhabihu ya jioni. Kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Dhabihu, dhabihu. Nikisema dhabihu unaelewa? Maana yake sadaka ya jioni. Inua mikono yako hivi. Sema, Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Anasema sala yangu ipae mbele zako kama nini? Kama nini?
Uvumba
Kama uvumba. Ipae mbele zako kama nini?
za kama uvumba
Manake sala yako isizuiliwe. Sasa unapata picha kwamba uvumba unapouchoma unapaa. Unakopaa unaenda wapi?
juu
Mbinguni. Aliko nani?
Mungu
Aliko Mungu. Alafu chini anasema basi na mikono yangu iinuliwe kama nini?
iinuliwe kama dhabihu.
Kama dhabihu ya jioni. Punga mikono yako. Hakutakuwa na kukosa kwenye mikono yako. Hakutakuwa na kupungukiwa kwenye mikono yako. Ainuaye mikono mbele za Bwana hatanyimwa chochote, atapokea kwa utukufu wake ni juu. Na jioni utaenda kutoa dhabihu yako, maana Bwana amekupatia. Tikisa mwenzio, mwambie sitakuwa mkia, nitakuwa baraka kwa jina la Yesu. Sitakuwa mkia, nitakuwa baraka kwa damu ya Yesu. Angalia kitabu cha Mathayo sura yake ile ya pili. Kitabu cha Mathayo sura ya pili mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi. Anasema wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Walienda kumuona mtoto aliyezaliwa. Hapa naongelea Agano Jipya sasa. Maana mtasema yale yalikuwa ya Agano la Kale, sasa nipo kwenye Agano Jipya. Sema ndio baba.
Ndiyo Baba, ndiyo Baba.
Tupo kwenye Agano Jipya, Yesu anazaliwa. Punga mikono yako hivi. Wakaondoka wakaenda. Niseme kuanzia mstari wa 9 nisome. Anasema nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Mstari wa 10. Nao walipoiona ile nyota walifurahi, wakafurahi furaha kubwa mno. 11 ambao tulisoma. Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto aliyezaliwa pamoja na Mariamu mama yake, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa nini walitoa uvumba na kwa nini walitoa manemane? Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliyekuja amekuja kuyathibitisha yanayotakiwa kufanyika. Punga mikono yako.
Amen.
Aliyezaliwa amekuja kuyathibitisha yaliyofanya nini? Yaliyokuwako. Tunasoma Biblia na tunaelewa ya kuwa Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Manake aliyopo kwenye Agano la Kale ndiyo aliyoko kwenye Agano Jipya. Atukuzwe Mungu.
Amen.
Anazaliwa Yesu. Hawa mamajusi wanaona nyota, wanaenda kwa mfalme Herode, wanaelezea habari hizo. Mfalme Herode anakasirika. Naongea na mtu anawaambia, nendeni mumuone, mkishamuona mrudishe habari hapa, muniambie kinachoendelea, na mimi nikamsujudie.
Amen.
Kwa unafiki. Hebu sema unafiki.
Unafiki
Watu wabaya, wabaya. Anakuambia anakupenda na ndani ya moyo wake anasaga meno. Mwangalie mwenzako, mwambie hawafai hata kwa nyongeza. Mrudie tena, mwambie hawafai hata kumangia.
fai hata kuwapangia.
Na Mungu niepushe nao. Nakwambia kweli, wanafunga lemba kama waenda swali nzuri, lakini hawafai, hawafai. Wanavaa baibui kama waenda mbinguni, lakini hawafai.
Nakwambia kweli, wanasuka misuko kama wanaenda mbinguni, lakini hawafai. Hivi naongea na mtu? Wanavaa mikanda na kuchomekea suruali zao kama huenda mbinguni, lakini hawafai. Naongea na mtu anayenisikiliza. Wakaweka hapo dhahabu, wakaweka hapo na uvumba, wakaweka hapo na manemane. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kuthibitisha kwamba aliyezaliwa hii ndiyo ibada yake, na yeye afukiziwe uvumba. Mariamu, tumeleta uvumba huu sio wa kujipaka. Hapa ibada inafanyika, uvumba huu na uchomwe. Jina la Bwana libarikiwe sana, kuonyesha kwamba aliyezaliwa ndiye tuliyemtegemea siku zote.
Amen. Amina.
Tunachoma leo na Mungu atathibitika kwako. Narudia, tunachoma leo na Mungu atathibitika kwako. Yale yanayoonekana magumu na haiwezekani, leo lazima viwe vyepesi. Bwana akufanyie vikae ndani yako.
Amina.
Amen.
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 Anaitwa Mwasiti. Ni nani Mwasiti? Mwasiti ni nani? Naona jina linanijia Mwasiti. Mwasiti. Nani anamfahamu Mwasiti? Ni wewe. Yuko wapi? Mtoto wa mamako mdogo ana shida ya tumbo. Mara ya mwisho kuwasiliana na wewe ni lini? Ilikuwa mwaka jana kwenye msiba wa nani?
Wa mama.
Alikufa kifo cha ghafla. Na Mwasiti ninachokiona ana muda mfupi, lakini Mungu amsaidie aishi.
Amina.
Na wewe ndio utakayemsaidia Mwasiti apate kuishi.
Amina.
Na namna ya kumsaidia ni kujaribu kusema naye ili afike, kwa sababu naona chini ya kitovu tumbo linampa taabu kila itwapo leo.
Amina.
Hayo ndio mambo yanaendelea. Unafahamu kuwa na mtoto?
Sijajua.
Naomba uwasiliane naye.
Amina.
Tafuta namna ambavyo unaweza kuwasiliana naye kisha ukamlete, na Mungu atakusaidia.
Amina. Amina.
Mama yake Mwasiti alikuwa mtu wa karibu sana na wewe.
Ni mamangu mdogo ana ukoo katika mamangu.
Punga mikono yako. Umeelewa kinachoendelea? Mungu nakutendee.
Amina.
Nenda uketi. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Nisaidie. Nataka nimuone ili nimsaidie. Mungu atampa uzima kwake. Sema tunafuta hiyo mauti, wala tumbo halitampelekea kwenye kufa kwa damu ya Yesu. Mauti iliyotengenezwa juu ya Mwasiti tunaifuta kwa jina la Yesu.
Juu ya tunaifuta kwa jina la Yesu.
Mwasiti, popote ulipo unapona.
Mwasiti, popote ulipo unapona.
Tunafuta mauti yako, haitakupata kwa jina la Yesu.
Tunafuta mauti yako haitakupata kwa jina la Yesu.
Mstari wa 9 mpaka wa 10. Luka, kitabu cha Luka ile sura ya kwanza ule mstari wa 9 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani. Nianze mstari wa 7. Nao walikuwa hawana mtoto bado. Si nianze tu mwanzo nisome kwa haraka haraka ili uelewe kisa kizima. Asema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa kati yenu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale yaliyofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza mstari wa 5 sasa, ambapo ndipo nataka hasa upajue. Asema zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abia. Hiki ni kikundi cha watu ambao walikuwa wanafanya ibada za Wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeth. Sasa ninaposema uzao wa Haruni, unakumbuka, unaona huku mwanzo Musa anamwambia Haruni, ili kuiokoa hii tauni, wahi chukua uvumba, chukua uvumba, chukua chetezo ili watu wasife. Hii ni ghadhabu kutoka kwa Mungu. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atukuzwe sana.
Amen.
Umenielewa ninachosema?
Amina.
Alikuwa wa ukoo wa nani? Wa Haruni, ambao hawa ndio waliokuwa wanatunza madhabahu.
Amina.
Punga mikono yako hivi. Ni wa ukoo wa Haruni, aliitwa Elizabeth. Nao wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Mstari wa 9, basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu, mpaka ule wa 4, neno la Mungu linasema hivi: na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo ya dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie.